Weekend ya mwisho kabisa au Ijumaa ya mwisho ya mwezi Januari ilikuwa ni siku ya jana tarehe 26. Na siku ya jana pia mji wa Dar ulikuwa busy kweli kweli. Show kadha kwa kadha zilifanyika kwa wasanii mbalimbali, lakini hapa nipo kwa ajili ya kukujuza ile show ya msanii mkongwe katika mziki wa Bongo Flava na anafahamika zaidi kwa kufanya mziki wa Takeu kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda. Namzungumzia Mr Nice, mtu ambaye aliwika miaka ya nyuma na vibao kadha wa kadha, lakini pia aliachia albums na vitu vingine vingi. Sasa siku ya jana pia ilikuwa ni siku ya heshima kwake, ikiwa pia ni msimu wa pili wa Bongo Flava Honors Concerts ambazo zinaendeshwa na mkali wa mziki wa hip hop tangu back in those days mpaka this time. Namzungumzia Joseph Osmond Mbilinyi au mtaje kama Jongwe, Sugu, Mr. Two, ana majina mengi, Taita. Mwanetu huyo hapo ameifanya hii hapa show hivi sasa ikiwa ni msimu wa pili. Show hii aliintroduce rasmi mwaka jana mwezi wa kwanza na heshima ilitolewa kwa Dully Sykes, Brother Man Misifa. Lakini kwa msimu huu wa pili sasa mwaka 2024, show ya kwanza kabisa imekuwa ni ya Mr Nice. Show ambayo imefanyika vizuri sana. Mwanetu ameua sana, ameimba live pamoja na bendi ya Swahili Blues Band. Lakini pia kitu kizuri ni uhudhuriaji wa watu mbalimbali na wadau mbalimbali, watu mashuhuri pia ambao walijitokeza kwenye show hiyo hapo. Usiku wa jana bwana, show ya Bongo Flava Honors ilienda kitofauti kidogo. Tumezoea kuona kwamba watu fulani ambao labda wana status fulani kwenye jamii, tunaweza tukasema kwamba watu ambao status zao katika jamii huwa ni status za kawaida ndo wanaweza kujitokeza kwenye shows za wasanii hapa na pale, lakini inakuwaga ni ngumu sana kukuta show za wasanii zikiendelea majira ya usiku, alafu pia viongozi wa kisiasa, viongozi wakubwa kabisa kisiasa pia kujitokeza inakuwaga ni nadra sana. Lakini usiku wa jana wa Mr Nice umekuwa kipekee, umekuwa kitofauti mara baada ya kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali. Ukienda pale kwenye Instagram page ya Jongwe, namzungumzia Joseph Mbilinyi Sugu, utakuta pale kuna vitu ambavyo ameshare na sisi. Alishare na sisi ujio au alivyokuwa akiwapokea viongozi mbalimbali wa kimataifa, nazungumzia mabalozi. Hapa hivi amesema kwamba about tonight nikiwa na balozi wa US na mkewe, balozi wa France na mkewe, balozi wa Belgium, balozi wa EU pamoja na balozi wa Spain, wakiwa ni baadhi ya jumuiya ya kimataifa waliohudhuria concert ya uzinduzi wa Bongo Flava Honors Season 2 leo jijini Dar. Then akaandika hashtag Taita. Kwa hiyo unaweza ukaona mabalozi mbalimbali wa mataifa mbalimbali makubwa kabisa duniani kutoka huko bara la Europe pamoja na America kwa maana ya US, walihudhuria pia show hiyo hapo ya Mr Nice. Sambamba na hilo pia kitanzania hapa kibongobongo pia kuna viongozi wa siasa ambao walijitokeza pia kwenye show hiyo hapo. Nilimuona pia mzee wetu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namzungumzia Freeman Aikaeli Mbowe, lakini pia alikuwepo Godbless Lema, huyu hapo ni mbunge wa zamani wa Arusha mjini, lakini pia ni mjumbe wa Baraza Kuu la Chadema. Tumewashuhudia pia wasanii mbalimbali ambao wanafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava kwa sasa, akiwemo Vanny Boy, Rayvanny Chui ambaye pia alipata wasaa wa kutoa maua yake kwa Mr Nice pale kwa stage. Lakini pia alikuwepo wakazi, walikuwepo wasanii mbalimbali ambao ni wana majina makubwa, lakini walijitokeza tu kwa lengo moja la kwenda kumheshimisha Mr Nice, mkali wa Takeu ambaye amefanyaga makubwa tu katika muziki wa Bongo Flava and still anaendelea kufanya makubwa kutokana na ile energy ambayo tumeishuhudia usiku wa kuamkia leo. Kwa kitendo cha viongozi mbalimbali kujitokeza kwenye matamasha ya wasanii, unapata picha gani, lakini pia taswira gani ambayo inajengeka kichwani mwako katika maendeleo ya muziki wetu wa kizazi kipya Bongo Flava? Lakini pia kwa show kama hizi za Bongo Flava Honors, maua kwa Sugu yanahitajika sana. Lakini pia comment yako ni nini hasa, au unatamani kumuona nani akipewa heshima hiyo kwa mwezi wa pili? Drop your own comment hapo chini. Mimi ni Mausha Prasa, endelea kuwa na sisi kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la VOT Media, lakini pia subscribe YouTube channel yetu ya VOT Media kwa ajili ya updates nyingi zaidi. Asante nyingi pia ziende kwa Mama Sabrina Fashion pamoja na Nyota Driving School ambao wanazidi kutupa nguvu ndani. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.